Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri ni dhahiri utaamini vizuri. Na ili uweze kufikiri vizuri huna budi kufikiri kama Kristo, na ukitaka kufikiri kama Kristo basi inabidi uwe mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu ambalo tumelianza. Hichi ni kipindi cha pili, inasema jinsi ya kufikiri kama mbarikiwa, jinsi ya kufikiri kama mbarikiwa. Na nilianza kuweka msingi katika kipindi kilichopita kukuonyesha kwamba wewe ni roho, una nafsi, unaishi ndani ya mwili, na kwa maana hiyo kila kitu ambacho neno linazungumza kiko tayari ndani ya roho yako. Sasa tunakiletaje katika damu na nyama? Ndio hayo tulianza kuzungumza jana, na leo tutaendelea na wazo hilo hilo, alafu utaona nafasi ya kufikiri jinsi ilivyo muhimu sana katika kuishi katika uhalisia wa kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo amekifanya. Lakini kabla ya kuendelea, nikukumbushe tu kwamba tunapatikana katika YouTube, tunapatikana katika Google Podcast, Apple Podcast na Spotify, kote kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Na ukifika pale usubscribe, lakini pia utakapoangalia ama kusikiliza usisahau kulike pamoja na kushare. Na kama ungependa kupata mafundisho ya kwa mitandao wa kijamii kwa maana ya Telegram, basi kuna grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Kwa wale msiojua, Telegram inafanya kazi kama WhatsApp. Kwa hiyo unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu katika namba 0789500242, 0789500242, ukasema niunge, nawe utaunganishwa. Kwa wale ambao mko katika WhatsApp, jua kwamba kuanzia tarehe 1 hatuposti tena mafundisho ya Neema na Kweli katika WhatsApp, tarehe 1 mwezi wa 5. Baada ya kusema hayo basi natoa shukrani za dhati kabisa kwa Mungu muumba wa mbingu na nchi kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kuhamasisha watu waweze kusikiliza mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Namshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi pasipo kuchoka kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli na kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Na pia namshukuru Mungu kwa ajili yako wewe ambao umefanya maamuzi ya kudhihirisha pendo lako kwa Mungu, lakini na imani yako katika kile ambacho Kristo amekifanya kwa kuhakikisha unachangia gharama za kupeleka Injili ili watu wengi waweze kufikiwa kwa wakati huu wa sasa. Kwa hiyo nasema asante sana sana kwa Mungu, na ninyi nawapeni hongera sana. Nasema neema na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo izidishwe katika maisha yenu, mstawi na kila mtakachokigusa kigeuke kuwa dhahabu. Baada ya kusema hayo basi nataka tuendelee na somo letu. Kumbuka tu somo linasema jinsi ya kufikiri kama mbarikiwa. Na upande ambao nimetokea ni katika hili, manake kila mara naangalia Wakristo tunawafundisha neno, wanasikiliza neno la Mungu, wanafurahia, wanasisimka, lakini wanashindwa kuona uhalisia wa hicho ambacho wamekisikiliza. Na wengi ukizungumza nao wanakuambia mbona ninaamini. Kiukweli hawaamini. Wangekuwa wanaamini, kufikiri kwao kungekuwa kumebadilika. Kwa hiyo kusikia tu neno na ukakariri mistari haimaanishi kwamba kufikiri kwako kumebadilika. Tuko sawa sawa. Sasa tutayazungumza ya kuangalia mchakato mzima wa kubadilisha kufikiri, lakini nikumbushe tu kile ambacho kwa tumeanza kukizungumza katika kipindi kilichopita. Kipindi kilichopita nilikwambia kwamba mwanadamu ni roho, ana nafsi, anakaa ndani ya mwili. Wathesalonike wa kwanza 5:23. Na tukaenda tukasoma kwenye Waefeso mlango wa kwanza mstari wa 3, anasema atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Sasa kufuatana na neno, maana yake ni kwamba mimi na wewe tumebarikiwa kwa baraka zote. Sasa inawezekana ukawa hujui maana ya baraka. Baraka ni uwezesho wa kiungu wa kufanikiwa. Baraka ni uwezesho wa kiungu ama uwezesho wa kimungu wa kufanikiwa. Kwa lugha nyingine, baraka inaachiliwa kwa kutamkwa mara nyingi. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Mungu amekwisha kutamka mema yote kwa ajili yako, mema ambayo lazima yakufanikishe. Na kufuatana na neno la Mungu linasema kwamba wewe kama Mkristo, wewe kama mtu ambaye umezaliwa mara ya pili, umebarikiwa kwa baraka zote za rohoni. Huna upungufu wa kitu chochote. Umewezeshwa kwa uwezo wote wa kiungu ili ufanikiwe katika mambo yote ambayo unatia mkono kuyafanya. Sasa Unasema sawa, kama ni hivyo mbona sioni katika damu na nyama? Mbona sioni katika maisha yangu ya kila siku? Nikakwambia kipindi kilichopita kwamba Mungu ni roho, Yohana 4:24, na wewe ni roho. Kwa hiyo kinachofanya mawasiliano ni roho yako inawasiliana na Mungu ambaye ni roho. Kwa Mungu anaachilia taarifa katika roho yako. Then roho yako sasa, ili kile ambacho kimetoka kwa Mungu kiweze kuwa na matunda na matokeo katika damu na nyama, ni lazima nafsi yako iweze kukipokea na kukiruhusu kiende katika damu na nyama, kwa lugha nyingine katika mwili wako. Kwa hiyo kikiruhusiwa kikaja katika mwili wako, basi matokeo yako ya nje ama katika damu na nyama yatakuwa yanafanana na hali yako ilivyo katika roho yako. Hilo ni muhimu ukalielewa. Na ningeweza kulipeleka mbali zaidi wakati tunaendelea kuangalia hapa kwamba na nilizungumza hii habari ya kwamba mtu ni roho, ana nafsi, anaishi ndani ya mwili, na tukazungumza habari ya mawazo jinsi ambavyo anatenda kazi, na nilizungumza katika kitabu cha Nguvu ya Ukiri. Kwa hiyo kama ukupata nakala ama una nakala ya kitabu cha Nguvu ya Ukiri, tafadhali nenda kasome tena pale ambapo nilikuwa nazungumza, je, haya mawazo ni ya kwangu, ya Mungu au ya shetani? Nenda kasome, nimeeleza vizuri sana. Sasa niseme kitu kimoja, labda tufanye hivi, ngoja nikuonyeshe mchakato unavyokwenda, kwamba mawazo yako rafiki, mawazo yako yanatenda kazi katika ulimwengu wa roho, na watu wengi sana hawajui mawazo yako wewe yanatenda kazi katika ulimwengu wa roho. Ukilielewa hilo litakusaidia. Kwa kila wazo unaloliwaza, kila wazo linalozunguka katika akili yako, maana yake ni kwamba hilo wazo liko katika ulimwengu wa roho. Sasa mwanadamu alivyoumbwa ana uwezo wa kupokea mawazo kutoka kwa Mungu ama kutoka kwa shetani. Utaratibu ndio uko hivyo. Biblia ndivyo inaonyesha hivyo, ndivyo inaelekeza hivyo. Kwa uthibitisho zaidi, nenda kasome Mathayo 16 mstari wa 23 na ukasome Yakobo 3 mstari wa 13 hadi wa 15. Kwamba anasema mawazo ya kibinadamu ni ushetani. Kwa mfano Mathayo 16:23, Bwana Yesu anamwambia Petro, nenda nyuma shetani, u kikwazo kwangu, kwa sababu huyawazi yaliyo ya Mungu ama mawazo ya Mungu, bali mawazo ya binadamu. Kwa hiyo ina maana ninapowaza mawazo ya, either nitawaza mawazo ya Mungu, ninapowaza mawazo ya kawaida ya kibinadamu, maana yake ni kwamba siku zote mawazo ya kibinadamu hayakubaliani na kile ambacho Mungu amesema, kwa hiyo anakuwa anakubaliana na shetani. Isipokuwa tu pale ambapo ufahamu wangu umefanywa upya, nikaanza kufikiri kama Kristo. Sasa tuende taratibu. Kwa hiyo kama huo ndio ukweli, basi nataka nikupeleke sehemu nikuonyeshe kwamba Mungu anapotaka jambo lake litokee, ili mapenzi ya Mungu yaweze kutimia, maana yake ni kwamba lazima nikubaliane na hilo wazo ambalo amenipa kupitia neno lake. Na ili mapenzi ya shetani yaweze kutimia katika maisha ya kwangu ama ya kwako, maana yake ni lazima nikubaliane na hilo wazo ambalo shetani amenipa. Kwa hiyo utaona, kumbuka nilikwambia kwamba mtu ni roho, ana nafsi, anakaa ndani ya mwili. Na nikakwambia kwenye hii nafsi ndipo maamuzi yanapofanyika. Nafsi inapokea taarifa kutoka kwenye roho yako, na nafsi pia inapokea taarifa kutoka kwenye mwili wako, kwa maana milango mitano ya fahamu. Kazi ya nafsi ni kufanya maamuzi. Kwa hiyo taarifa zinapokuja na kuingia ndani ya nafsi, kwenye nafsi kumbuka kuna akili ama kufikiri, alafu kuna maamuzi, alafu kuna hisia. Kwa hiyo taarifa yoyote unayoipata, akili yako inaingia kazini, inaanza kufanyia kazi hilo wazo. Na linafanya kazi katika namna ya kwamba je, nilikubali ama nilikatae? Ukilikubali hilo wazo, hilo wazo linaingia ndani ya moyo wako, na kwa maana hiyo kwamba hilo wazo linaanza kudhihirishwa katika damu na nyama. Ukilikataa, maana yake ni kwamba halibaki, haliwezi kwenda kwenye moyo wako, na kama haliwezi kwenda kwenye moyo wako, haliwezi kuleta matokeo. Ndio maana Biblia ikasema linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo. You see? Kwa sababu yale unayoyasikia, maana yake ni kwamba akili yako ikikubali, kumbuka nafsi ina akili, fikra, ina maamuzi na ina hisia. Kwa hiyo ina maana utakaposikia kitu, wazo likaja, ukalikubali, maana yake umelifikiria, umelichekecha, ukalipima, ukasema okay, hili ndio, then hilo wazo unafanya maamuzi ya kulikubali. Ukifanya maamuzi ya kulikubali ama kukubaliana na hilo wazo, maana yake ni kwamba moyo unaruhusiwa sasa kufanya hilo wazo lidhihirike katika damu na nyama. Okay.
Sasa najua natupa vitu vingi sana na unisikilize tu unisamee kwa sababu sina namna nyingine ya kuelezea. Ngoja nieleze hivi. Nadhani ukisoma kwenye Biblia umeshaona neno linasema kwamba unatakiwa umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nafsi yako yote, na wengine anasema kwa akili yako yote na kwa nguvu zako zote. Tunakwenda sawa sawa. Kwa hiyo wewe una fikra ambayo iko kwenye nafsi, kazi yake ni kufanya maamuzi. Alafu una moyo, na moyo hatuzungumzii huu unaosukuma damu, lakini tunazungumzia ndo kama kiini, kama sijui Kiswahili inaitwa nini, ndipo ambapo mambo maamuzi yanapofanyikia. Maana kuamini ni kwenye moyo. Kwa hiyo nitakapopata wazo nikikubaliana nalo, kumbuka wazo lolote linapokuja rafiki, hilo wazo linakwenda moja kwa moja moyoni. Okay. Sasa tuende taratibu. Ngoja tena tuondoe huo utata kwanza. Hebu twende hivi. Twende Mathayo. Mathayo mlango wa 13. Sasa ukinisikia nazungumza ukaona kama nataka kuzungumza vitu vigumu, ni kwa sababu ufahamu wako haujafanywa upya, na ni kwa sababu kufundishwa kwako umefundishwa labda sio sahihi. Lakini sikiliza kitu ambacho Bwana Yesu anasema kwenye Mathayo 13 hadi 19. Alikuwa anazungumzia ufafanuzi wa mfano wa stori ya mpanzi. Anasema, basi ninyi sikilizeni mfano wa mpanzi. Kila mtu alisikiapo neno la ufalme asilielewe, huja yule mwovu akalinyakua lilipopandwa moyoni mwake. Huyu ndiye alisikia lile neno, anasema alinyakua moyoni mwake, huyo ndiye aliyepandwa karibu na njia. Kwa hiyo anasema unapolisikia neno lolote, ama kumbuka, haya twende tupige hatua nyingine. Neno, wazo ni kitu hicho hicho. Tuko sawa sawa? Maana yake ni kwamba wazo liko kichwani kwangu mimi, lakini ili wazo niweze kulileta kwako lazima nichukue hilo wazo nilitie katika maneno, alafu wewe utalisikia hilo wazo katika namna ya maneno, na ukilisikia hilo wazo maana yake katika namna ya maneno linapoingia ndani mwako haliwi neno tena, linageuka linakuwa wazo. Kwa hiyo tunaweza kusema neno, wazo, picha. Ama ungesema wazo, neno, picha. Wazo, neno, picha. Nitarudia tena, wazo, neno, picha. Maana yake ni kwamba mimi ninakuwa nina wazo kwenye akili yangu. Kwa mfano, ngoja nikupe mfano mdogo. Nazungumza, ngoja nitafute kitu moja ili tuweze kuelewana watu wote. Okay, nasema kuku wa kienyeji. Nikisema kuku wa kienyeji wote mnaona kuku. Kuna ambao mnaona kuku mtetea, kuna ambao mnaona kuku jogoo. Kwa hiyo nasema kuku wa kienyeji, jogoo jeusi lenye rangi ya moto kwenye shingo. Kwa hiyo unaweza ukaona kadri ninavyoelezea picha inayojengeka ndani mwako inabadilika. Kwa hiyo maneno yangu haya yanajaribu kuwakilisha wazo ambalo liko ndani mwangu, na wazo linakaaje ndani mwangu? Wazo linakaa ndani mwangu katika mfumo wa picha. Kwa hiyo ninavyoelezea hilo wazo kwako, wewe unalisikia kupitia maneno yangu, na hayo maneno unayoyasikia yanaanza kutengeneza picha. Kwa hiyo yanakuingizia wazo la jogoo ambaye ni mweusi, shingoni ana rangi ya moto. Unapata hicho kitu? Kwa hiyo maana yake hilo wazo linaingia nalo katika mfumo wa picha. Kwa hiyo picha, wazo liko ndani mwangu katika mfumo wa picha, naliwakilisha kwako kupitia maneno. Linapoingia ndani mwako hilo wazo linahifadhiwa kwa njia ya picha. Kwa hiyo wazo, neno, picha. Wazo, neno, picha. Tarudia tena, wazo, neno, picha. Kwa hiyo kwenye Mathayo 13 Bwana Yesu anasema hivi, ule mstari wa 19 anasema kila mtu alisikiapo neno la ufalme asilielewe, huja yule mwovu akalinyakua lilipopandwa moyoni mwake. Kwa hiyo ina maana wazo lolote ambalo linakuja ndani ya moyo wa mtu huwa linaletwa katika mfumo wa neno, likiingia ndani ya huyu mtu linatengeneza picha. Sasa anasema hili wazo nikilielewa, nikielewa hicho ambacho nimeambiwa, maana yake ni kwamba hilo wazo linakaa, linaanza kumea. Nisipolielewa hilo wazo, maana yake ni kwamba halikai ndani ya moyo wangu, kwa hiyo linakuwa halina matunda. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, nikilielewa hilo wazo na kubaliana nalo linakaa, nisipolielewa na likataa linaondoka. Tunakwenda sawa sawa rafiki? Sasa ili niweze kufikiri kama mbarikiwa wa Bwana, lazima nijue mchakato unavyofanya kazi. Kwamba neno la Mungu ninaposoma Ama linapofundishwa ama linapohubiriwa, ninapolisikiliza, maana yake ni kwamba kila mara ninaposikiliza habari njema nina maamuzi ya kukubaliana ama kukataa. Na neno lolote linalokuja linakwenda kwenye moyo. Kwa hiyo nataka tuende kwenye Warumi 10 nikuonyeshe kitu ambacho neno linasema. Warumi 10. Najua ni mistari mingi kidogo lakini utanielewa tu. Warumi 10:16. Haya mambo sio magumu. Warumi 10:16, sikia neno linavyosema. Anasema lakini sio wote walioitii ile habari njema, ama sio wote waliokubaliana na ile habari njema. Kwa maana Isaya asema hivi, Bwana ni nani aliyeziamini habari zetu? Kwa hiyo kwa lugha nyingine kuamini ni kukubaliana. Kwa hiyo naposikiliza neno ama naposoma neno na ninakwenda moja kwa moja kwenye moyo wangu. Na likiingia kwenye moyo, nitakapokubaliana na hilo neno, maana yake ni kwamba nimeliamini, na kwa maana hilo neno linaanza kufanyiwa kazi na moyo wangu. Kazi ya moyo wangu siku zote, moyo wangu siku zote unashirikiana na mwili wangu ili kuleta udhihirisho wa hicho ambacho kimesemwa katika neno ama katika wazo. Kwa lugha nyingine, picha yoyote iliyoko katika moyo wangu, moyo wangu utashirikiana na mwili wangu ili kuhakikisha hiyo picha imedhihirika katika damu na nyama. Hiyo picha imekujaje katika moyo wangu? Hiyo picha imekuja kwa mimi kupokea wazo ambalo lililetwa kupitia maneno likaingia ndani ya moyo wangu. Nilipokubaliana ama kulielewa, kukubaliana na lile wazo, maana yake ni kwamba hiyo picha inatengenezwa ndani ya moyo wangu. Hiyo picha ikitengenezwa ndani ya moyo wangu, then moyo unajua sasa, okay, kwa kuwa hili wazo limekubalika, moyo unaingia kazini ukishirikiana na mwili wako kuleta udhihirisho wa damu na nyama. Okay, wengine wanasema huyu jamaa anasema nini? Ngoja nikwambie, kama unanisikiliza twende tu taratibu nisaidie kitu. Naomba hebu tushirikiane na mimi. Nataka nizungumze nikwambie kitu alafu utanielewa ninachokizungumza. Okay. Ngoja nikwambie. Hebu hapo ulipo, sijui unanisikiliza uko wapi, lakini nataka tufanye kitu kimoja. Hebu nyoosha mkono wako wa kulia juu. Nyoosha tu mkono wako wa kulia juu. Namna hiyo. Sawa. Shusha huo mkono wako. Tayari? Okay. Sasa nataka hapo hapo ulipo, either uko ofisini ama uko nyumbani ama uko barabarani ama uko wapi, nataka uvue nguo zako zote. Unacheka. Kwa nini unacheka? Kwa sababu akili yako imekataa. Nilivyokuambia weka mkono wako wa kulia juu, akili yako ilikubali. Kwa hiyo ulivyokubali hilo wazo, kumbuka wakati nazungumza weka mkono wako wa kulia juu, hilo wazo lilienda moja kwa moja kwenye moyo wako. Kwenye akili yako kaona picha ya mkono ukiwa juu. Then ulivyokubali moyo wako kaamuru mwili wako, mkono wako kaenda juu. Nilivyokuambia kwamba hapo ulipo palipo kujalisha, vua nguo zako zote ugaregare, akili yako, wazo likaingia kwenye moyo, akili yako ikakataa. Akili yako ilivyokataa, moyo wako haukuchukua hatua ya kuamrisha mwili wako uingie kazini kuvua nguo. Unanielewa ninachokizungumza rafiki? Sasa kwa nini najaribu kueleza kwa kina? Na kujaribu kukuonyesha kwamba akili yako ilipokubali, ambapo ndo maamuzi hayo tunaita, moyo wako unaingia kazini ukishirikiana na mwili kuleta udhihirisho katika damu na nyama sawa sawa na hicho ambacho umekikubali. Akili yako ikikataa, ambako ndo maamuzi yako yalipo, ama kwenye fikra zako, maana yake ni kwamba moyo wako hauchukui hatua yoyote, na hilo wazo liloingia ndani ya moyo linapotea. Sasa tena nikuonyeshe kitu. Twende kwenye Yohana. Tutatumia mfano ambao sio mzuri sana lakini itatusaidia tu. Yohana 13, nataka tumwangalie maisha ya Yuda Iskariote. Yuda Iskariote, nataka tusome mstari wa pili. Yohana 13 mstari wa pili anasema, hata wakati wa chakula cha jioni, naye Ibilisi amekwisha kumtia Yuda mwana wa Simeoni Iskariote moyo wa kumsaliti. Sasa sio Kiswahili kizuri sana. Kwa hiyo niruhusu nisome kwenye Biblia tafsiri ya neno, wamekamata hilo wazo vizuri kabisa. Anasema hivi, wakati alipokuwa akila chakula cha jioni na wanafunzi wake, yani ni Bwana Yesu, Ibilisi alikuwa amekwisha kutia ndani ya moyo wa Yuda Iskariote mwana wa Simoni wazo la kumsaliti Yesu. Umeona kitu rafiki? Kwa hiyo anasema Ibilisi alikuwa amekwisha kuingiza wazo la kumsaliti Yesu katika moyo wa Yuda Iskariote. Kwa hiyo Ibilisi alitanguliza wazo kwanza likaingia kwenye moyo. Kwa hiyo na Mungu naye huwa anatanguliza wazo kwanza linaingia kwenye moyo. Ukikubaliana na hilo wazo, Kinachofuatia ni udhihirisho. Sasa kwa kuwa tuko hapo Yohana 13 mstari wa 20. Kwa mstari wa pili anasema wazo la kumsaliti Yesu limeingizwa ndani ya moyo wa Yuda na nani? Na Ibilisi. Sasa angalia mstari wa 20. Sio mstari wa 20, ngoja. 19 nadhani. Anasema hivi. Ngoja. Si shida nilikuwa nimesoma vitu siku nyingi, lakini ina shida nitapata tu sasa hivi. Kwa hiyo eneo ukiendelea kusoma hapa utaona baadaye wakati wanaendelea kula wakawa wanataka kujua kwamba ni nani ambaye amemsaliti, ambaye atamsaliti Bwana Yesu. Tuko sawa sawa. Na mstari wa 26. Basi Yesu akajibu, ndiye mtu yule nitakayemtoelea tonge na kumpa. Akawatolea tonge, akalitoa, akampa Yuda mwana wa Simoni Iskariote. Mstari wa 27. Na baada ya hilo tonge shetani alimuingia. Alimuingia nani? Yuda. Basi Yesu akamwambia, uyatendayo uyatende upesi. Sasa twende taratibu. Kwenye mstari wa pili shetani ameingiza wazo la kumsaliti Yesu katika moyo wa Yuda. Tunakwenda sawa sawa rafiki? Na kwa kuwa alikubali hilo wazo, kwenye mstari wa 27 shetani anamuingia Yuda, na kwa maana hiyo anamsababisha Yuda kwenda kutekeleza hilo wazo katika damu na nyama. Lakini shetani aliweza kumuingia Yuda tu na kusababisha Yuda aende kumsaliti Yesu baada ya Yuda kulikubali lile wazo aliloingiziwa na shetani. Na wote tunafahamu baada ya hapo akaenda kwa viongozi akapewa vipande 30 vya pesa. Tunafahamu baada ya hapo akaenda Getsemane, akaenda akambusu Yesu akikuona kuonyesha kwamba huyu ndiye. Kwa hiyo mchakato ulianzaje? Lakini ulianza kwa kuingiziwa wazo. Ulianza kupitia kwenye wazo. Kwa hiyo naposikia wazo nikakubaliana. Sasa nataka tugeuze upande wa pili wa shilingi kwamba naposikia wazo kutoka kwa Mungu, wazo zuri nikalifanyia kazi, nikilikubali lile wazo, moyo wangu unaingia kazini na unaanza kutafuta namna ya kusababisha hilo wazo liweze kutimia. Sijui kama unanipata rafiki ninachokizungumza. Okay. Kuna story moja iko kwenye Matendo ya Mitume mlango wa 8. Nani alikwenda? Filipo alikwenda Samaria akaenda kuhubiri Injili, alafu baadaye mitume wakatumwa wakaenda kuombea watu wakajazwa Roho Mtakatifu. Mstari wa 18 anasema hivi, Matendo ya Mitume 8:18, hata Simoni alipoona ya kuwa watu wamepewa Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono ya mitume, akataka kuwapa fedha akisema, nipeni na mimi uwezo huu ili kila mtu nitakayemwekea mikono yangu apokee Roho Mtakatifu. Lakini Petro akamwambia, fedha yako na ipotelee mbali pamoja nawe, kwa kuwa umedhania ya kuwa karama ya Mungu yapatikana kwa mali. Huna fungu wala huna sehemu katika jambo hili, kwa kuwa moyo wako si mnyoofu mbele za Mungu. Basi tubia uovu wako huu, ukamwombe Bwana, ili kama yumkini usamehewe fikira hii ya moyo wako. Umeona kitu? Kwa maana nakuona u katika uchungu kama nyongo, na tena u katika kifungo cha uovu. Kwa anaambia wazo hilo wazo. Kwa hiyo ina maana Simoni naye aliingiziwa wazo kwamba na uwezo wa kununua, nikawahonga mitume wakanipatia na mimi huo uwezo, ili na mimi nikienda nikaweka mikono alafu watu wakajazwa Roho Mtakatifu. Hilo wazo lilitokea wapi? Lilitokea kwa Ibilisi. Kwa nini alipokea hilo wazo? Anasema alikuwa na uchungu kwenye moyo. Kwa hiyo rafiki, maana yake nini? Maana yake ni hii kwamba kama nataka kufikiri kama mbarikiwa wa Bwana, lazima nianze kukubaliana na hicho ambacho neno la Mungu limesema kuhusu mimi. Nitakapokubaliana na hilo wazo, maana yake ni kwamba Roho wa Mungu ataanza kutenda kazi ndani mwangu akishirikiana na moyo wangu pamoja na mwili wangu kuleta uhalisia wa hilo jambo katika damu na nyama. Sasa kipindi kinachokuja nitakuonyesha Roho anafanyaje fanyaje hiyo kazi kwa kushirikiana na moyo wangu pamoja na mwili wangu ili kuleta udhihirisho katika damu na nyama. Kumbuka tuko kwenye mchakato wa nini? Wa kuangalia namna gani naweza nikafikiri kama mbarikiwa wa Bwana. Kwa ili niweze kufikiri kama mbarikiwa wa Bwana, lazima nikubaliane na ukweli kwamba mimi nimekwisha kubarikiwa kwa baraka zote za rohoni. Ninapokubaliana na huo ukweli, inaruhusu moyo wangu ulete ile picha ambayo niliipata kutokea katika neno iweze kudhihirika katika damu na nyama. Na huo moyo wangu utatenda kazi ukiamrisha mwili wangu ili mwili wangu uweze kuleta udhihirisho wa hicho kitu. Kwa sababu gani? Mwili ndio unawasiliana na ulimwengu wa damu na nyama. Roho yako inawasiliana na ulimwengu wa roho, na nafsi yako ambako ndio kuna fikra na akili zako ndiko ambako Maamuzi yanafanyika. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Usisahau kwamba Yesu ni Kristo na Bwana. Tukutane kesho muda na wakati kama huu.